Mwangalia ni mpenda ubuyu ubuyu, weka ubuyu, weka na nembo yako humo ndani. Nenda stationery, print kanembo, mwambie ubuyu special wenye upako kwa watu ambao wanasikia sikia kula vitu vizuri vizuri, wenye pressure. Na ukipenda unaleta ni viombea, hata kuviombea ili akila mwenye pressure safishike. Mwambie baba, hii ni biashara yangu, nataka nitake nikapelekea hata wenye pressure, wenye visukari, wa kila sukari ziishi. Na viombea. Na unawaambia kabisa viko anointed. Kwa ni vitu ambavyo utavinunua sio vya hasara, vya faida. Unakula kwanza vinaleta madini mwilini, pia vina uponyaji ndani. Sasa unashindwaje kutumia majira? Au unataka uje unitumie nikifa ndio uanze kuweka vitu vyako juu ya kaburi langu? Itawezekana? Tumia nafasi ulionayo, yatambue majira. Kwa kila jambo lifanyie kazi. Kwa sababu na mengine amekaa tu hayana kazi, kwa sababu hayaoni kitu kinachompa kazi. Ni sawa uyapake malori nyumbani, umeyapaki tu, unasema mbona hayaingizi hela? Mbona hayaingizi hela? Kwa nini usiyapeleke mahali yanapoingiza hela? Nina bajaji ndani, bajaji 500 hazina wateja wa kuniingizia hela. Umeenda kuyatangaza? Umeyaweka ndani, ndio maana hayaingizi hela. Peleka mahali zitapoingiza hela. Mwangalie jirani yako, mwambie unayajua majira yako ulionayo. Sio tu anajua tu majira ya jioni na usiku. Eti sasa ni usiku, sasa ni jioni. Vingine kwa nini vijui kwamba hivi vikupe faida? Mbona tangu umejua jioni na asubuhi na mchana hakuna unachokijua kwamba katika saa inaweza kupata kitu fulani? Unachezea wakati. Na ndio maana mimi mtu anachezea wakati nakuwa mkali kweli sana. Akifanya kitu ambacho kinanihusu naona nakifanyia ovyo ovyo, na mimi nataka nikimbizane na huo wakati kilete faida, alafu mtu anafanya vile anavyotaka. Huyo hatuelewani. Na unaweza kaniona kwamba naweza kukuchukia, na kweli naweza kukuchukia. Umeniletea shida kwenye kitu ambacho mimi na target nacho kwa majira nayoyaona. Na ukitaka kugombana na nichezea vile vitu ambavyo mimi nimeviweka kwenye majira ambayo naona kabisa hapa hii ni nafasi na ina majira. Unajua hapo tutakorofishana. Na utaniona kabisa sina mpango wa kukufuatilia tena. Umeharibu majira niliyoyapanga mimi kuyaona kwamba haya nataka nione kitu fulani. Na ndio maana sasa ukimpanga mtu ambaye hajui wakati, anakuwa anafanya kulingana na mazoea vile ambavyo yeye mwenyewe hajui wakati wa kufanya jambo lake. Mimi nasema kwenye maisha yako usiufanyie uzembe wakati unaokuwa nao. Utendee kazi tena kwa bidii. Usidire hiye nitafanya kesho mpaka nionekane katika hali fulani ndio nifanye. Utajichelewesha mwenyewe. Wewe fikiri anayechelewaga kupata mafanikio ni mtu wa namna gani? Asiyeujua wakati unaomfaa. Na ndio maana inasema uwe tayari katika wakati wote, unaofaa na usiofaa, ili ukabiliane nayo yote. Na sehemu nyingine maandiko yanasema ukomboeni wakati, yani ufanyieni kazi. Haleluya. Hujaona nyumba nzima zingine wanalia nyumba nzima hamna wanachokiona.
Wanaona mikosi. Anaomba. Na ukikutana na nabii naye kwambia kalete sadaka ya ukombozi, utakombolewa, lakini bado. Kwa wakati mwingine anaweza kuona sahihi kwamba peleka sadaka ya ukombozi, ukapeleka, lakini hujui kwa nini ulifanya sadaka ya ukombozi, mambo bado yanaenda kusumbua sababu hukujua. Mwangalie jirani yako, mwambie lipi unalolijua linalokuhusu wewe kulingana na uwepo wako wa kuwepo duniani. Muulize tena, lipi unalolijua kukuhusu kulingana na wakati wako ulionao wa kuwepo hapa duniani? Mbona unaogopa kumhoji? Mhoji. Au wewe ndio miongoni mwa watu unachezea wakati? Mwambie lipi linalokuhusu unalolijua kuhusiana na wakati wa wewe kuwepo duniani. Anakujibuje? Eh? Ha? Kwa hiyo anaishi kwa kubahatisha hapa duniani. Eti mnaishi ili iweje hapa? Sasa ukija kwa Mungu utaona kawaida. Mfano kama sasa hivi tunaenda kuomba alafu hujui umekuja kufanya nini. Utaomba nini? Si utakuwa unaigiza tu yale naomba mimi hapa, au anaomba mtu mwingine yuko jirani yako. Mwenyezi sema, Baba, kwa jina la Yesu lete amani kwenye nyumba yangu. Na usema leta amani kwenye nyumba yangu, hali hujaolewa, amani ya kutoka wapi? Unaigiza vitu vya mwenzio ambavyo unajua kabisa huko nyumbani kwake kumbe ameumizwa. Na wewe unajiingiza kwenye maumivu ya mtu. Si Baba lete amani kwenye nyumba yangu. Anasema kwa jina Yesu napiga wachawi wanaonizunguka. Na unasema wachawi wanaonizunguka. Una wachawi gani wanaokuzunguka wewe? Mwenzio yamkini amewaona. Mwambie jirani yako liweko la kulijua unalotakiwa kulifanyia kazi. Mwambie tena. Mwambie tena. Mtie moyo, mwambie tena. Anasemaje? Amekubali? Amekubali? Wangapi tunakubaliana waseme kweli tufanyie kazi yale tunatakiwa kuyajua? Hey, mimi nachukia sana kuona kuna mtu ameona wakati huu ni wakati wake sahihi, lakini haoni majira yanayosababisha huo wakati kuonekana. Si unajua kuna mtu mwingine anaona huu ni wakati wake sahihi, lakini haoni majira yanayotimiza nini huo wakati. Kwa sababu kinachotimiza wakati wa mtu ni majira yakikamilika. Wakati umebebwa na majira. Neno majira maanake lile lililokuja lililokamilika. Wakati maanake jambo lililoamriwa linalongojea majira. Narudia tena, majira ni jambo lile lililobeba jambo lililokamilika na lililotimilishwa. Na majira ni wakati uliokamilishwa kungojea majira yatakayotimiliza. Ngoja tuangalie Habakuki hapo uone. Kitabu cha Habakuki. Sura ya pili. Anasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia Na jinsi atakavyonijibu katika habari za kulalamika kwangu. Bwana akanijibu akasema, andika njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili asomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuifikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Amen. Kwa namwambia itakuja mpaka kwa wakati ulioamriwa, yani kwa majira, japo imekamilika, lakini isubirie majira yaliyoamriwa kuleta matokeo. Kwa hiyo tunaona kwamba mtu anaona huu ni wakati wake hasa wa kuchanua, lakini kunakuwa na kitu kinangojwa kinaitwa majira kusababisha matokeo sasa ya kuchanua kwake kuonekana. Unaweza ukawa na dalili zote kwamba sasa naona haya ni huu ndio wakati wangu wa kufanikiwa, lakini majira kama hayatatokea, hamna kitu kitakachokwenda kuleta matokeo. Kwa hiyo mbegu ili yote lazima unyevu uje, na unyevu huja na majira. Amen. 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 Ziangalie njia zako, zirahisishe ziweze kueleweka na baadhi ya watu wengine. Yamkini hutajua nani aliyeona majira yako akuambie, ili yakuletee faida, kwa sababu kuna watu wengine ndio wanaweza kuona hata majira yako, hata kama wewe hujaona, endapo kama njia zako utakuwa umezirahisisha. Sisemi jionyeshe kwa watu kwamba una matatizo, simaanishi hivyo, na usije ukasubutu kumwonyesha mtu una matatizo, atabadilisha maisha yako yatakuwa ya hovyo. Ninapozungumzia kuonyesha wakati wako, yani uonekane una bidii, kuna kitu unataka kukifanya na wanakuona kabisa una jambo, ndipo mtu anaweza kusema, oh, unatafuta nyumba, nyumba inayouzwa hiyo hapo, unatafuta kiwanja, tena una bahati umekipata bila dalali, mwenyewe yule pale. Umeona hapo eh? Manake majira yako yanatimia kwa wakati, kwa sababu kuna mtu mwingine amekuonyesha, wewe hukujua. Unatafuta sehemu ya kufanyia biashara, una bahati sana, tena mwenyewe huyu hapo gari lake ndio hilo, ndio anataka kuondoka, hebu msimamishe. Alikuwa anatafuta mpangaji wa fremu, tayari majira yametimia. Onyesha na Mungu atafanya hivyo. Haleluya. Hata Hana alipojionyesha na kitu anakihitaji kutoka kwa kuhani Eli, yule Eli akamwangalia, huyu kuna kitu anacho, pamoja na kwamba simuelewi. Akamwangalia, we mbona kama unakuwa kama mlevi? Hebu niambie, umeonekana onekana unajionyesha ukoje? Akasema hapana, sijalewa, nimejimimina moyo wangu kwa Bwana. Ehe, unataka nini? Nilimwekea Mungu nadhiri. Nadhiri ya namna gani? Nimesema akinifanikisha. Ehe, ni halafu nitamtolea Mungu nadhiri ya huyu mtoto. Basi Eli hakuwa na neno zaidi ya kumwambia umefanikiwa. Haleluya.
Unataka nini kufanikiwa kwenye maisha yako? Pengine unahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu. Jionyeshe kwamba una haja na Roho Mtakatifu. Pengine unahitaji uponyaji wa magonjwa ambayo hayaponyeki. Jionyeshe. Wengine wanaficha ficha tu. Kuna mengine sio lazima Mungu aseme, mengine sema hata wewe. Unaumwa kichwa umebamana nacho, sikitakusumbua. Unaumwa tumbo unajificha nacho. Muonyeshe Mungu kwamba una haja ya uponyaji. Tunaelewana? Nimesema jaribu kutunza majira, nyakati, wakati uliowekwa tayari kwa ajili yako. Ukiweza kutunza wakati, majira na nyakati, utafanikiwa. Hakuna litakaloenda tofauti na wewe, maana utatambua huu ndo wakati hasa wa jambo kufanyika, na yangojea majira haya yaje. Yatakapotokea tu ili jambo tayari litakwenda kufanikiwa. Tegeshea jambo lapo kwenye nyakati ulizonazo au kwa wakati ulionao, huku tayari unatazama ni majira yapi litatokea. Mfano, una jambo linakusumbua pengine tangu Jumatatu, ujue kabisa siku ya kufanya maombi na maombezi ni Ijumaa. Litegeshee hilo liwe kwenye wakati kwamba ikifika tu Ijumaa ili jambo lazima nilipeleke mbele za Bwana. Maana sio siku zote tutapeleka kwa Bwana mambo yako yatajibiwa, hamna, sio siku zote. Usije ukajidanganya. Kuna wakati wako uliowekwa. Kwani hamuoni Yesu mpaka anafika wakati anaenda kusulubiwa, alikuwa anangojea nyakati zitimie ambazo zitapeleka sasa aingie kwenye majira. Na kuna sehemu hadi anawaambia wanafunzi wake, huu ni wakati wa muovu, ni majira yake, acha timize yote. Kuona wewe una nafasi kuziweka mipangilio, kuziwekea mipangilio hatua zako kwenye wakati na nyakati. Ninapozungumzia nyakati, ni mambo gani ambayo unayaona yako mbele unataka ukayafanye? Hizo tunaita nyakati zinazokuja. Ukisikia wakati, ni wakati uliopo sasa na unaoendelea, kwamba unataka nini kutoka kule ulikoanzia ili kuyakamilisha katika majira ambayo utayaona kwamba haya ni majira tuliokuja kwa ajili ya kufanya maombi Ijumaa ya leo. Naongea na kanisa na watu. Naongea na kanisa na watu. Na ndio maana kama huijui siku ya leo imebeba nini, utakuwa unakuja unatoka hamna kinachoendelea. Tunaweza tukaomba na maombi mazito, pengine hata nabii akaomba mpaka kujinamisha, lakini ukatoka hamna ulichoondoka nacho, kwa sababu hakuna chochote ulikuwa umejua. Natamani sana niwaone watu wenye imani, wanaojua kutembea na wakati, wanaojua kuyajua haya ni majira gani, wanaojua kwamba haya ni majira hasa ya kuna kitu Mungu atafanya. Niangalie mstari wa 8 kitabu cha Mwanzo, mstari sura ya 8 mstari kuanzia 21, anasema hivi: Bwana akasikia harufu ya kumlizisha, Bwana akasema moyoni, sitailani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Wala sitapiga tena badala ya hayo katika kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hali, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Umepaona hapo eh?
Mwanzo 8:21 mpaka 22. Anasema hatapiga tena katika majira ambayo ameyaweka ya mavuno na wakati wa kupanda na wakati wa mavuno. Kwa hiyo hizo anasema ni majira. Kwa hiyo kumbe vitu vinastawi kipindi cha majira na kinavunwa katika kipindi cha majira na kwa wakati uliobeba utimilifu. Umepaona hapo eh? Umepaona hapo eh? Kwa majira ndo yamebeba matokeo ya kuonekana. Wakati umebeba majira ya mtu kukamilishwa katika kila jambo aliyokuwa analikusudia ama kulitazamia. Amen. Amen. Lolote unalolihitaji lifanye kwa wakati ulionao, likingojea majira. Majira yakikamilika, huwa kama utakumeyaona haliwezi kwenda tofauti na vile ambavyo utakavyolipanda. Si anasema panda mbegu asubuhi, wala usiogope mwanga unaowaka, na mkono wako usikuzuie, utavuna usipozimia moyo. Mwangalie jirani yako, mwambie unalipi utakalokwenda kulifanya katika majira ambayo yako mbele yako. Bila shaka atakuwa nalo. Kuna saa unaweza ukaona fursa kwa mtu, lakini mtu haoni fursa alionayo na atambui wakati wala majira, haelewi. Anachojua yeye anaangalia kitu kingine ambacho sicho. Maandiko yanasema wana wa manabii walimwambia nabii Elisha yale yatakayokuwako mbele yake. Elisha akasema, najua, nimeuona wakati, nimeziona nyakati, nimeyaona majira, na yasubiri kwa ajili ya kukamilisha hili jambo. Tumeelewana? Tumeelewana. Naongea na watu wenye imani. Naongea na wenye imani. Nasema naongea na wenye imani. Mbona kama hamna imani? Naongea na wenye imani. Unajua imani yako isipochangamka inakuwa inachacha. Na ikichacha haifai. Ama kuna mtu anayekulaga vitu vilivyochacha hapa? Ha? Lakini wapo. Kikichacha naweka maji mengi. Ongeza imani yako. Nataka tukamwombe Mungu. Naamini nyinyi mna fursa nyingi sana kwa Mungu. Kinachokosekana kwenu hamyaoni majira na pia mtambui wakati mlionao. Ndio maana zuri linaweza kutokea, usilione kama ni zuri. Unaweza kulifanya hata hivi.
Sana kwa wale wanaotamani kuolewa, na hiyo ni tatizo kwao, na naweza kuona majira ndo haya, lakini asiyaone. Au anaenda kumsimulia rafiki yake majira ya mambo ya maisha yake. Unajua fulani eti amenifuata, eti ananipenda. Yeye anasema mchafu kuoga yule, siolewe naye. Ambia huyo maskini ana madeni mengi. Yule mtu anamuuliza, umewaambia wazazi wako kwamba nimekuja? Ambia wala sikuwa hata na muda huo. Kwa unasemaje? Mimi niache tu, nataka niende kusoma. Kumbe alimshirikisha jirani yake. Unaanza kuona mtoto wako analefuka tu, we analefukia nyumbani, analefuka, mwisho anafika jirani kwenye dali. Unajiuliza, we mbona umelefuka umefika dalini? Wanaume wa siku hizi hawapo. Kumbe yeye alikuwa anataka mwenye gari, mwenye biashara, mwenye nyumba nzuri na gari zimepaki hapo nyumbani. Aliyemwona amevaa yebo yebo akasema ataniaibisha huyu mwenye yebo yebo. Kumbe hukuyajua majira, kwa sababu pengine zile yebo yebo Mungu alizifunika tu, hakukuonyesha kwamba mtu huyu atakuwa na yebo yebo siku zote. Zilikuwa ni yebo yebo za msimu, ili Mungu awavushe sasa, awaonyeshe kwamba anawatoaga chini, anawapandisha wapi? Juu. Kwa sababu huwezi ukaanzia juu eti ndio uende uwe juu, haiwezekani. Wewe unatafuta vilivyo juu, ukae hapo, utadondoka chini. Si imeandikwa hivyo, ajikwezaye si atashushwa, na anayejiziri atapandishwa. Anzia chini upande juu, si uanzie juu uende juu. Kilicho juu kinachoanzia juu lazima kiporomoke chini. Shida unaangalia yebo yebo. Pengine ungenikuta siku ile na kiatu kimoja, msingenikubali kwamba mtumishi wa Mungu. Ashukuriwe Mungu sababu mnakuja mlikuta tayari na viatu hata pea mbili. Maana kuna watu wanachunguza. Na Mungu vile alivyokuwa ananistiri, nilikuwa namuomba Mungu siku zile na tuvazi tuwili tutatu, namwambia hivi, wafunike wasione chochote, waone kama mtumishi amevaa nguo mpya nzuri ya leo. Na kila yao umependeza, kumbe ile shati la miaka nenda kenda. Si kama hii shati, unajua ina miaka mingapi? Ina muda mrefu hii tangu kusudi linaanza. Leo utasema amevaa mpya. Utaona mpya hii ina siku nyingi tangu 2016 hii. Si mpya bado. Alafu haijaonyesha hata kuchanika, alafu bado ngumu. Zilikuja baadaye baada ya kuomba kila siku kwa Mungu, funika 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 funika, wasigundue shati nimelivaa. Na ndio maana hata wakati mwingine hapa nikivaa hata suti ya zamani hutaigundua. Unajua ya leo, kumbe ya zamani ina miaka ya kusudi. Najitokeza hapa, hey, leo amevaa suti mpya. Kumbe ilikuwemo ndani hiyo, nimeivaa baada ya kuona zimekuja kuja mpya, nikaificha ionekane na nyembe. Najitokeza siku nyingine navaa. Usimwangalie mtu usoni na namna alivyovaa huku chini amevaaje. Hata kama utaona kwenye kikwapa imetoboka shati, ujue ni kwa muda tu. Kubali uione majira hayo, lakini sisemi ukubali tu, uiangalie kwanza majira ndo yenyewe. Sio kila jambo liko katika mfumo tayari, lingine linakuwa linaweza kukujaribu. Hata kule mnakofanya kazi, Sio kila mfanyakazi anatakiwa kuwamo kwenye sehemu ya kazi yako. Mwangalie, je, ndo majira ya huyu mtu kufanya kazi na mimi hapa? Lingine unaweza ukachukua ukakuta ni shimo linalokusanya hela zinapotea. Ndio. Lingine ni shimo lina meza tu, lina meza tu, wala alionyeshi lililoshiba lini. Hata nyumbani, kwa wale wanaoa na wale wanaolewa. Unaweza ukaoa au ukaolewa, kumbe umeolewa kwenye shimo. Kila ukifanya maendeleo hayaonekani. Kila ukifurukuta kumbe ile ni shimo. Limekaa tu hivi, linangojea mnaleta saa ngapi, linavimeza, linavimeza, linavimeza. Mwingine anakuja anaoa au anaolewa tu, wakifika tu muda mfupi tu, miezi mikadhaa, walikuwa na kiwanja, wana kiwanja, walikuwa wana nyumba, wana nyumba, gari nini, na maisha yanaenda. Kwa sababu majira yao yamekutana na wakati wao umekutana. Mimi sema kweli, kuna watu hapa wameolewa, lakini kama wameolewa kwenye mashimo, si ndio? Na kuna watu hapa wameoa kama wameoa shimo, yaani linameza kila kitu. Kwani uongo? Uongo. Lakini inabidi uvumilie hivyo. Sasa utafanyaje? Si ni ndio la kwako? Nacheka utafikiri mazuri, lakini anawaumiza watu hapa. Anatamani hata Mungu angesema leo hebu liondoe ila angeliondoa. Mwangalia jirani yako, mwambie umependeza kweli kweli. Sasa unafikiri imekuwaje? Si ndio ulichagua mwenyewe? Mbona unaogopa kumwambia umependeza imekuwaje? Mwambie umependeza kweli kweli. Lakini sasa pamoja na hilo, mwambie angalia wakati, yamkini katika nyakati hizi Mungu atainua hapo hapo, shimo itafukiwa, mlango utatokewa, mema yako yataanza kuonekana. Kwa sababu kosa kuwapo kwenye nyumba yako linaweza kuwa kosa endapo kama hilo kosa litaendelea kufanya makosa huko ndani. Lakini kama kuna kosa lipo, endapo utaliona ni kosa, basi najua utajua namna gani kusahisha kosa lisiwe kosa. Kosa ukilibebesha mzigo juu ya kosa linakuwa kosa kubwa zaidi. Lakini kosa, namna kuliondoa kosa lisiwe kosa ni kutokulipa majukumu hilo kosa likayabeba. Mnaelewa ninachoongea? Umejua nilichosema? Kwa sababu vitu vingi vinakosa kustawi kwa sababu ya mashimo yaliyo ndani ya hizo nyumba, ndio yanameza hizo baraka zao. Hata wakijitahidi wawe na afya, zinashindikana afya kuonekana kwa sababu ya mashimo yaliyo ndani. Unaweza ukatoka hapa na baraka. Si unajua kuna mtu anaweza kuja hapa kanisani akaombewa na akafurahi, akafurahi, akafika nyumbani furaha yote hamna. Furaha inaishia huko njiani kwenye daladala. Akifika nyumbani tu kwenye geti, haya ya, ya, ya. Ni kama ameingia sijui kwenye shimo la nini. Mwambie jirani yako tuombeane bwana. Unanitajataja na mimi huko pamoja na shida ulionayo na wewe. Pamoja na shida alionayo yako na kutajataja, si ndio? Mwambie pamoja na shida ulionayo na wewe, unanitaja. Lakini mwambie, lakini kama utajua hautaki kuwa na shida, utaangalia majira ya kumaliza shida. Ongea naye tu. Sababu shida ukiona kwamba ina majira ya kutakiwa kuipeleka imalizike, unayo. Kwa mfano kama leo, ukisikia leo ni ibada ya ukombozi na uponyaji, si ndio siku ya kumaliza shida?
Sasa ulipokuwa unakuja, ulikuwa unakujaje? Mbona kila ukija kama siku ya leo unaondoka una shida? Kwa nini utumii kuwa sasa ni wakati na ndio fursa ya kuja leo na ndio majira haya kupeleka haya kwa Mungu? Ukiambia haya, peleka hayo mambo yako kwa Mungu, unasubiri sijui nijua leo atatuambia tupite mbele tu atuwekee mikono. Hata nikikuwekea mikono hali kujiandaa hamna kitu. Yajue majira. Uwekewe mikono, hujawekewa mikono, yajue majira. Mambo yoyote yale yakijulikana katika majira lazima yalete matokeo. Unajua ukiyajua majira hata ukiwa kule nyumbani, mwambie baba nabii, huko huko uliko, nilikuwa nimetamani sana nije kwenye ibada, lakini kuna hili na hili na hili na hili, endapo kama ni la kweli limenitokea kwenye nyumba yangu. Sasa tunaelekea hospitali, naenda kujifungua. Sema neno kwa sababu leo ni Ijumaa. Endapo imekutokea Ijumaa, nasema Bwana naambatane na wewe sawa sawa na siku ya leo, kama ilivyo ni siku ya ukombozi na uponyaji. Bwana akakukombolea huko huko, usisumbuliwe kukaa kwenye hizo hospitali. Wewe sio hospitalini, kafike tu na kurudi. Ukifika tu kweli, mtoto wako huyo hapo. Kwa sababu umeyaona majira, umeijua nafasi, umeitumia fursa vizuri. Lakini kuhangaika kwingi kwa mtu ni vile ambavyo hajui. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Are you ready? Okay, tunaenda kuomba. Tunaenda kuomba Mungu, lakini lazima tumsifu wimbo hata mmoja, si ndio? Tukimsifu tutapata na sauti za kuombea. Bwana ni ngome yangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome yangu, nimwogope nani? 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 Bwana ni kinga yangu, nimwogope nani? Bwana ni ngao yangu, nimwogope nani? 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 Nimwogope. Anatupenda Mwokozi, ananipenda. Ananipenda Mwokozi, ananipenda. Tumwimbie Bwana Yesu, yeye ni mwema. Tumwimbie Bwana Yesu, yeye ni mwema. Ananipenda yeye ni mwema. Nimwimbie Bwana Yesu, yeye ni mwema. Haleluya hosana, haleluya hosana, haleluya hosana, haleluya hosana, haleluya hosana, haleluya hosana, haleluya hosana.
Ale, ale, aleluya, osa, aleluya, osa, ale, ale, aleluya, osa, oh, aleluya, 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 aleluya. Serebuka hapo. Haleluya. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani, kwa imani, yote yawezekana, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Yote yawezekana. Paulo na Sila walipokuwa gerezani waliomba kwa imani, yote yawezekana. Kwa imani yawezekana, kwa imani. Kwa imani wezekana, kwa imani yote yawezekana, kwa imani yote yawezekana, kwa imani yote yawezekana, kwa imani yote yawezekana, kwa imani. Haleluya, haleluya. Are you ready? Haleluya. Are you ready? Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza kafunguka, milango ya gereza ikafunguka. Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza. Na sisi tuombe kama Paulo, na sisi tuombe, tutapewa milango ya magereza. Hey, tafunguka milango ya magereza itafunguka. Milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza. Paulo na Sila mwe waliomba, Paulo na Sila we waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka. Hey!
Waliomba. Milango ya gereza. Na sisi tuombe tutapewa, na sisi tuombe tutapewa. Milango ya gereza yote itafunguka, milango ya magereza yote we itafunguka. Ehe. Na leo magereza magonjwa na yenyewe leo yaondoke. Hallelujah. Hallelujah. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Are you ready? Wangapi wako tayari? Tuone mikono. Nasema are you ready? Are you ready? Are you ready? Na leo nataka uimbe nyimbo zile ambazo wewe hukuwahi kuimba zilipendwa, ambazo Bwana alikuwa anazisikia, anasikia msisimko juu ya watu wake. Nasema kama upo hapa leo, imba kwa furaha, kwa sababu haya ni mapambio yatakayokupelekea wewe imani yako kukua siku ya leo. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Ehe. Pole pole muziki. Nakwenda kuchange wimbo. Hivyo ndo nakwenda hivyo. Aha. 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 Tutakwenda kuimba wimbo huu wote, tutakwenda kuitikia. Ili tuende sasa, tukimaliza au tunaingia kwa maombi. Uko tayari? Uko tayari? Amejaa neema, Yesu amejaa neema. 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 Amejaa upendo, Yesu amejaa upendo. Amejaa upendo, Yesu amejaa upendo. Amejaa upendo, Yesu. Amejaa upendo, Yesu. Amejaa upendo. Amejaa upendo. Amejaa upendo. Amejaa neema, neema, neema. Amejaa neema. Haleluya. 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 Nataka jambo moja, haleluya. Are you ready? Nataka jambo moja. Kila mmoja awe tayari. Awe tayari kumchezea Bwana. Awe tayari kumsifu Mungu. Awe tayari kujua yeye anakwenda kumwomba Bwana. Are you ready? Are you ready? Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa.
Yesu, Yesu. Haleluya. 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 Nataka uimbe kwa imani. Haleluya. Mambo moto moto. Mambo moto moto. Yesu akiwa enzini. Yesu moto moto. Mambo moto moto. Mambo moto moto. Mambo moto moto. Mambo fire fire. Yes, Lord. So good, Jesus. Yes. Yes. Mambo moto moto. Very fire. Ndio. Mambo moto moto. Mambo moto moto. Mambo moto moto. Mambo very fire. Mambo moto moto. Yesu akiwa enzini. Mambo moto moto. 1, 2, 3. Mambo fire fire. Say fire fire. Yes. Sema mambo fire fire. Mambo fire fire. Mambo fire fire. Mambo fire fire. Anointing fire. 1, 2, 3. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Hey! Mambo sawa sawa. Mambo moto moto. Yesu akiwa enzini. Mambo moto moto. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Yes, Lord. Acha sasa hapo, cheza tukuone. Dance with Jesus. Huku ukiendelea kutengeneza imani yako, mwambie today is my day. Sio siku ya kupitwa na upako wa Mungu ulioamuliwa kwenye majira yake ya siku ya Ijumaa. Ni siku ya mimi kujionyesha leo nina bahati mbele za Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Lord. Glory to Jesus. Yes. Aliyeyafanya yote haya. Hallelujah. Utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka. Asifiwe Bwana Yesu, milele ndiye Bwana. Utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka. Siku ya leo ni leo, wakati wote ni sasa. Siku ya furaha ni leo, wakati wa majibu ni sasa.
Siku ya furaha ni leo, wakati wa kucheza ni sasa. Endelea hapo. Yeah! Aliyepokea mamlaka. Gonga na jirani yako. Hey! Apewe Bwana aliyepokea mamlaka. Milele ndiye Bwana, milele ndiye Bwana. Pale Kalvari pote yalikwisha, pale na magonjwa yote yote yamekwisha, yale yote magonjwa yeye alimaliza. Haleluya, haleluya! Yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari. Dance, dance with Jesus. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 tunakuchezera. Yahweh, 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 tunafurahi. Yahweh, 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 Zambe na moi. Yahweh, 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 Zambo na ngai. Yahweh, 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 Yahweh. Nani anacheza zaidi mwenye muujiza leo? Dance with Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ninua mikono nasema ni Bwana. Nainua mikono we nasema ni Bwana Yesu. Inua mikono we useme ni Bwana. Aha, useme. Aha, useme. Aha, useme. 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 Haleluya. Haleluya. Tukimaliza kazi tutavalishwa taji we. Tukimaliza kazi valishwa taji.
Tukimaliza kazi tutavalishwa taji, hatutavalishwa taji, hatutavalishwa taji, hatutavalishwa taji, hatutavalishwa taji, hatutavalishwa taji la uzima, tutavalishwa taji. Inga tumalile imbombo twisa kufwala ingiga. Linga tumalile imbombo twisa kufwalaga ingiga. Hatutavalishwa, hatutavalishwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Hey, dance. Cheza leo mpaka imani yako ionekane. Paulo na Sila waliimba kwa kucheza na kusifu na kuomba. Na wewe onyesha moyo wako na mwimbia Bwana leo liweko lako. Majira ndo haya na wakati ndo huu na nyakati ndo hizi hizi. Kuko kuna muujiza wa Bwana utatokea majira sio marefu. Hey, hey. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Wa uzima, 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 wa milele na milele. Mungu wa baraka ni Yesu we. Wa milele na milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Wa baraka, wa baraka, wa baraka, wa baraka. Amen. Haleluya. Kumbe mko vizuri. Sasa tunataka tukaombe. Hakikisha leo tunapoomba, toa pumzi ya imani. Mwambie Mungu, haya ndo majira hasa niliyangoja. Na mtumishi wako amesema leo Jumaa kama hii inakuwa ni ya majira ya ukombozi na uponyaji. Na kama una kitu eti umeombewa bado kiko na wewe, mwambie Mungu, hivi majira haya ndio yale mtumishi amesema. Wewe Mungu nionyeshe wazi kuja kwangu hapa. Je, upo hapa au haupo? Na uliangalie hili linaonisumbua. Nimekuja, hii ndio siku ya kuleta masumbufu yangu kwako, na nataka nikitoka hapa ukombozi umepita, mimi nisiwe mtumwa tena wa hili gonjwa, siwe mtumwa wa umaskini, nisiwe mtumwa wa laana. Mwambie nimezisikia habari zako kwamba upo Mungu uliyeumba mbingu na nchi. Mimi nimehangaika sana, leo nimekuja. Kama uko hapa unisikie na mimi. Nasikia leo ndo majira ya uponyaji na ukombozi, na neno lako tumelisikia. Naongea na watu hapa. Nataka utoe pumzi ya imani ndani, uongee. Tutakapokwenda kuomba, mimi sifanyi maombezi, nitakuwa nakusaidia. Na mimi nitakuwa naongea huku nafanya maombi yako yafikike na yasikike mbele za Mungu. Na huku na mimi nitakuwa nashindilia ya kwangu ili mambo yaende vizuri. Unao ya kuomba, si ndio?
Hivi kweli mwezi wa tatu utoke kapa? Huu mwezi wa tatu uishe wote hamna kitu ulichokiomba kikatokea? Basi ukuja kwenye imani. Nataka mwezi usiishe una kitu umeondoka nacho. Ushuhuda mwezi wa tatu lazima. Wenye ushuhuda mwezi wa tatu hebu wafanye hivi mwezi ulipoanza. Yes. Lazima uondoke na ushuhuda tena. Mwezi unajikunja unaondoka kwa sababu umemaliza majira yake. Unapokaribisha majira ya mwezi wa 4, una ushuhuda wa kuingia nayo mwezi wa 4. Naongea na mtu. Naongea habari za mtu. Nataka leo kiwepo kitu ambacho unacho sahihi. Sana uangalie ni majira gani ulionayo kwenye ibada hii. Na saa hii uangalie ni wakati gani unaotakiwa utimie kwako. Na ni nyakati gani ambazo unatamani zikaendelee kutimizwa mbele ya maisha yako. Huu ndio wakati wa kuangalia majira haya tulionayo leo. Tarehe ngapi leo? Basi na majibu, kuna mambo yote yamekamilifu. Simama kwa imani. Jionyeshe hali halisi uko mbele za Mungu. Sio mbele za watu, mbele za Mungu. Dhihirisha imani. Onyesha kwamba hukuja bure hapo, umekuja katika baraza la makusanyiko la watakatifu wa Mungu. Na Mungu ukaa katikati ya hilo baraza. Nani ana imani sasa? Nani ana imani? Aseme niko hapa. Nani mwenye imani aseme niko hapa? Mwenye imani aseme niko hapa. Mungu hashindwi. Sisi tuondoke kwenye hali zile ambazo tunatembea nazo, sijui ni nini kilitokea wakati huu ambao vimefanya wakati huu imekuwa kama watu Mungu hayupo. Rise up. Inua mikono yako yote miwili na kupotafakari kidogo, alafu nataka tuingie kwenye maombi. Sema Bwana Yesu. Ifike, sema nimeelewa. Kama umeelewa. Kama umeelewa ufike mwenyewe utamke, sema nimeelewa. Yani pasayo kuyafanya na kuyaomba kwako kwa majira haya ya siku kama ya leo tarehe 5 mwezi wa 3. Ni mwezi haugawanyiki wala siku ya leo haigawanyiki na kitu chochote, isipokuwa kwa kila namba inajigawanya yenyewe. 3 inajigawa yenyewe binafsi na 5 inajigawa yenyewe. Itoshe. Nimeelewa leo katika hizi namba mbili, yaani mwezi wa 3 na tarehe 3 siku ya Ijumaa ya leo. E Mungu, na ndio maana tumekusanyika katika namba ya Ijumaa yenye mgawanyiko wa wengi, lakini katika mwezi wa pekee yake peke yake kwa kila mmoja katika siku ya tarehe 5 ndani ya mwezi wa 4, mwezi wa 3 katika siku ya Ijumaa. E Bwana Yesu, nisikie. Mwambie mimi mwanao niko mbele ya hekalu madhabahuni, katika kiti ulichonipa nilikaa leo, katika nafasi ulionipa leo. Usifanye tashwishi ya kujizuia kwangu, Fanya hima unijilie. Haya ni majira yangu ya kutukuzwa na mimi kwenye hatua yoyote iliyofanyika Ijumaa ya leo. Leo ni ukombozi wangu. Leo ni uponyaji wangu. Leo ni baraka yangu katika kubarikiwa kwangu. Sauti yoyote iliyokuwa kinyume na mimi, ilikuwa imefunika kwa vifuniko vya chuma neema na baraka yangu, leo kwa kunijilia kwako vitavunjika vifuniko. Kila kilikuwa kimefunga njia zangu kwa sababu ya majira ya leo haya kwa ajili yangu, nasikilizwa na mimi na Mungu aliye juu, vyote vitaachia vilivyokuwa vimezuia njia yangu. Nami natamka kwa baraka yangu na kwa maisha yangu, kwa upekee wa Mungu, katika majira ya Ijumaa ya leo kuna madhihirisho jioni ya leo kwa ajili yangu. Kuna madhihirisho jioni ya leo kwa ajili yangu, majira kutimilika mimi na mimi. Naenda kuwa mtu kati ya watu, naenda kuheshimishwa na nitaheshimika. Na leo natamka sauti ya mabadiliko kwa imani ninayomwamini Mungu wangu aliye ndani ya majira haya ya siku ya leo. Nasikia Bwana njoo. Sema nasikia Bwana njoo. Njoo juu ya majira yangu. Njoo juu ya majira haya. Njoo utimize jambo. Niitikie na usikie kukuita kwangu. Ukomeshe walionikomesha. Ukomeshe vilivyonikomesha. Uviondoe vilivyoleta aibu juu yangu. Leo naita Bwana. Ita kwa imani. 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 Ita tena. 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 Mwambie ni majira yangu. Tema tena ni majira yangu. Tema tena majira yangu. Sema tena majira yangu. Sema tena ni majira yangu. Endelea kukiri, sema ni majira yangu ya kujiliwa na wewe. Ni majira yangu. Endelea kusema. Endelea kusema. Mwambie Bwana ni majira yangu. Mwambie kwa kila jambo. Mwambie ni majira yangu ya mimi na mimi leo kuthibitika na kudhihirika. Jesus. Endelea kuomba. Endelea kumwambia Bwana. Sema, sema na Mungu wako. Usiache majira yapite bure haya, wala wakati huu kupita bure juu yako. Ng'ang'ana, jua nafasi ni majira kamili kwako. Jesus. Jiungamanishe katika imani, omba. Jiungamanishe katika imani, omba. Wewe sio wa kubaki katika manyanyasiko yanayokunyanyasia njia zako. Wewe sio wa kubaki kwenye mazingira yanayokunyima furaha. Wewe sio wa kubaki kwenye mazingira yanayozuia usiwe na kitu. Nasema jiambatanishe katika imani, tamka, omba, toa pumzi ya imani. Mwambie Bwana. Yes.
Yes. Omba, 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 tamka. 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 Tamka, omba. Tamka pumzi ya imani, maneno ya kiimani yatoke ndani yako. Yes. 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 Mwombe Mungu daima. Mlilie, mwambie leo ni fursa. It is my chance. Today is my day. I ask you, Jesus. Muulize Mungu, omba. Muulize kuhusu jambo lolote. Mwambie Bwana. Sema, mwambie ndio nafasi na hii ndio chance. It is my chance. Mwambie pengine ndio nafasi yangu ya mwisho, my last chance. Hii ndio fursa yako, ni majira yako haya. Mwambie Mungu, mwambie Mungu yale yasiyowezekana, mwambie Mungu yale yasiyowezekana, mwambie Mungu. Mwambie akili yangu imefika kikomo, imegota mahali na nimeona sasa hapa pengine jambo litaniletea aibu, litaniletea aibu, maana lijajulikana bado kwa watu, litaniletea aibu, bado halijaonekana kwa watu, litaniletea aibu. Julikana leo Bwana, nisaidie kabla halijaniletea aibu. Umeliona, nisaidie kwangu Bwana, njoo, njoo Yesu, njoo Yesu ima, njoo Yesu ima, kabla haijaleta aibu, njoo nisaidie, nisaidie Bwana. Haya majira ndio unapita wewe kunikomboa, nisaidie, nikomboe na hili kabla haijaniletea aibu, niwezeshe Bwana. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Tell him yes about your thief. Mwambie Mungu kukuhusu, mwambie Mungu kukuhusu, mwambie Mungu kukuhusu, mwambie Mungu kukuhusu. Mwambie Bwana, usinyamaze kimya, lisije likanipata aibu, lisije likaniletea aibu. Niambie mapema, nisaidie, nikomboe kabla halijakuwa kuleta aibu, kabla halijakuwa lijaniletea madhara. Leo Bwana Yesu, hii ndio fursa yangu, lete majibu, nisaidie kwa wakati huu, lete majibu, uniponye na hii aibu kabla haijaenda ijaniletea aibu, nisaidie, nikomboe. Nimesikia leo ni siku ya ukombozi wa maisha yangu, na Ijumaa ya leo ni siku yangu ya fursa yangu na ni majira yangu, maana nimeubeba wakati. Mwambie nimeubeba wakati, nimeubeba wakati, nilikuwa nangojea majira haya yatokee. Nimeubeba wakati wa mambo haya, niko na wakati mgumu nilioubeba, nilikuwa nangojea majira haya uje utimize. Nimeubeba wakati mgumu, nimekuja kuleta kwako Bwana hoja yangu, ni kwa ajili ya wewe. Nimeona majira ya Ijumaa ya leo unataka unitimizie. Yesu wangu uko wapi? Njoo hima Bwana, fanya jambo, ninakuomba masaa haya, lete ukombozi juu ya maisha yangu, juu ya afya yangu, juu ya kila kitu. Leo Bwana, fanya jambo leo. Yes. Endelea kuomba, endelea kuomba. Haya ni majira yaliyo kamilifu ndani ya kile utakaloliomba, uliolibeba katika nyakati ulizonazo na katika wakati ulionao. Huo ni wakati mwepesi au mgumu. Mwambie Bwana, huu ndio wakati, thibitisha jambo nisiaibike, maana aibu kabla haijanifikia. Naomba Bwana, tenda jambo, tenda jambo, tenda jambo, fanya jambo jipya ambalo lina utukufu wako leo. Yes Lord. Mwambie na kuangalia wewe.
Mwambie na kuangalia wewe, na kuangalia wewe makati huu, na kuangalia wewe kwenye majira haya, siku ya Ijumaa ya leo, tarehe ya 5 ya mwezi huu wa 3. Mungu, katikati ya Utatu Mtakatifu, leo niangalie na mimi, ufanye jambo jipya, uniondolee aibu unayoiona iko juu yangu, na mimi sina mahali pengine hata pa kukimbilia, hata pa kuinua uso wangu, ila ni kwako Bwana uliopo Masaya. Katika majira haya fanya jambo Mungu, fanya jambo Jehova. Ndio, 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 ndio. Mlilie Bwana, mng'ang'anie, mwambie leo, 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 leo Mungu, nimeona nafasi katika majira haya, nimekuja na wakati nilionao ambao Bwana, ambao Bwana, ambao Bwana ni wakati mgumu kwangu, ambao unataka kuleta aibu, lakini Bwana uje ima kwangu kabla ya aibu ijanisogelea. Mimi ni mtumishi wako, ninakulilia Mungu wangu. Umeona machozi yangu mara nyingi, lakini sikuona huo wakati ambao ningekuja nao hapa, lakini leo nimeona haya ni majira yangu, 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 ni majira yangu na kung'ang'ania wewe, ni majira yangu. Mwambie Bwana, ni majira yangu, ni majira yangu mimi, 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 mimi kutimiziwa hili jambo, kutimiziwa matakwa yangu niliyokuomba na yale naendelea kukuomba saa hii sasa. Bwana, haya, haya, haya ni majira yangu halisi, ni majira yangu. Mwambie Bwana ni majira yangu, mwambie Bwana ni majira yangu, mwambie Bwana ni majira yangu, ni majira kutimia kwangu, ni majira ya mimi kutimiziwa, ni majira ya mimi kutimiziwa, ni majira ya mimi kutimiziwa. Sema huu ni wakati, ni wakati hasa, ni wakati hasa, ni wakati hasa, ni wakati hasa hasa, ni wakati hasa hasa, ni wakati kwa wana imani, ni wakati hasa kwa mtu mwenye imani, ni wakati hasa na majira ya kumwambia Mungu, haya ni majira yangu, ni majira yangu, kwa wakati huu ni majira yangu, fanya jambo, aibu isiwe juu yangu. Jesus. Mwambie I'm going to the winner. I'm going, I'm going higher. I'm going to increase. Yes. Mwambie Bwana, nakwenda kuwa juu. Huu ni wakati wangu wa kuwa juu. Ni wakati wangu kuwa mshindi. Ni wakati wangu, I'm going to a champion. Mwambie Bwana, huu ni wakati wangu wa kuwa mshindi. I'm going to a victory. Nakwenda kuwa mshindi. Mshindi. Mwambie, lakini siwezi kupata ushindi endapo majira haya utayaona kwamba niko hapa. Siwezi kuwa mshindi endapo utayaona majira haya na kuniacha juu ya majira haya. Bwana, njoo katika majira haya, niko hapa, siwezi kuwa mshindi endapo majira haya yatanipita, yatanipita, sitaki yanipite. I am a victor. I'm a champion. Yes. You are a victor. You are a champion. We are going to higher. Now pray. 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 Ask God. Ask Him. Pray. Yes. Mwambie Mungu, mwambie Mungu. Mwambie siwezi kuwa mshindi endapo majira haya yatapita. Leo Ijumaa yangu leo ya ukombozi, nimeona kwamba ndani ya ukombozi yapo majira.
Mwambie, don't pass me away. Jesus, don't pass me away. Please blessing me. Mwambie Bwana alete baraka, akuinue, uwe juu, aibu ziwe mbali. Kumbuka una haki, unayo haki. Anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Na wewe mwambie, niko hapa, nina imani. Nimekuja kwenye majira maalum, majira timilifu yaliyoandikwa na yaliyowekwa mbele yangu ndani ya hekalu hii. Ijumaa ni siku ya ukombozi wangu, na Ijumaa ni siku yangu ya uponyaji, na Ijumaa yangu ni ya kubarikiwa, na Ijumaa ya leo ni ya mshindi mimi. Na leo siwezi kuwa mshindi usiponyosha mkono wako juu yangu. Na mimi nimekutegemea wewe Mwokozi, ufanyaye mambo ya ajabu, na nimeamini wewe ndio uliyeumba vitu hivi, na wewe ndio umefanya yote haya. Leo hey Bwana, sitatoka hivi hivi, siwezi kuondoka endapo kama mkono wako hutaunyosha juu yangu katika saa hii. Nikumbuke na mimi, niko hapa. Mwambie niko hapa. Today is my day. Jesus, do something about me and my family and my relative. Do it, Jesus. Do it, my Lord. I pray. I pray. I'm humble with you, Jesus. I pray. Thank you, Lord. I'm humble. I pray with you, Jesus. Answer me. Anything. Do it. Ever you can do. Do it, Jesus. I'm already now. Yes. Do it, Jesus. I'm here because of you. Yes. Answer me about this. Today is my day. I'm here because of you. Yes. Please, Jesus, answer me. Answer me. Yes. Yes, my Lord. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Hapa tupo katika majira haya. Ni majira maalum halisi tunatakiwa kuyatumia kwa sababu tuko mbele za Bwana. Na hapa lazima tuombe. Mwambie Bwana. Yes. Mwambie fanya uwezalo kulifanya kuhusu lolote kuhusu mimi. Utakalo kulifanya lifanya juu yangu. Na mimi niko hapa kwa sababu yako wewe. Na nina imani yangu kwako. Na leo naiona fursa yangu mimi katika saa ya majira haya. Nimekuja na nyakati nilizobeba kwa muda mrefu.
Za nyakati ngumu na za nyakati za mambo mengine na za wakati ulionako nao. Yesu, naomba fanya jambo. Yes. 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 Omba, omba. Majira ya aibu yawe ndio mwisho leo. Nyakati za aibu ziwe mwisho na wakati mgumu kwako uwe mwisho. Yes. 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 Jesus. Hallelujah. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Mungu mpaka yale ambayo unakumbukiaga njiani, kumbukia hapa hapa. Usije ukakumbukia huko njiani, kumbukia hapa hapa. Haya ndio majira ya kumwambia Mungu. Mpaka kitanda kama umekichoka kukilalia kitanda cha miaka ya nyuma, mwambie hata kitanda nilicho nacho ndani ya nyumba yangu, haya ndio majira unipe kipya. Kuna vitu vingine mnaogopa hata kuomba. Kama ni godoro unalo lina miaka sijui 7 liko ndani humo, mwambie na godoro nalolalia, haya ndio majira ya kunipa godoro jipya. Sema na vitu vya Mungu. Una vitu umetembea navyo vya muda mwingi, hutaki kumwambia Mungu kwa majira haya alete vitu. Kama ni hela pengine umeshika kwa msimu mrefu imesha milioni 1, haya ndio majira ya kumwambia Mungu, mwaka huu na majira haya ndio wakati wa kunipandisha kutoka milioni 1 kwenda kushika mamilioni ya mamia ya mamilioni. Sema. Kama ulikuwa huwezi kuomba maombi, yamkini na maombi yale yale uliyabeba kwenye wakati huo huo, leo mwambie Bwana, pamoja na maombi yale nilionayo leo nataka nipande kiwango cha maombi mengine. Nataka kuomba zaidi. Ongea kwa majira haya. Ni majira ya kupandishwa watu vyeo na nafasi na baraka. Ongea na Mungu, ongea na Mungu, ongea na Mungu. Ongea na Mungu. Yaliyokuumiza mwambie, nimekuja na yaliyoniumiza, maana nimeyabeba kwa wakati. Leo nimekuona, nimeona ndio majira yaliyoniumiza kubaki na kuondoka juu ya maisha yangu. Nenda kupokea furaha. In Jesus. Pray. Omba. Omba. Kalimani wako na kukaliminia. Omba. Omba. Usiyakomeshe majira, omba. Ijumaa ya leo kama nikamguka na kuuma, mwambie Ijumaa ya leo na majira ya leo, Bwana, mguu nimeubeba kwa wakati mrefu, sasa nimekuja kwenye majira haya, uponye mguu wangu. Kila kitu kisemeshe. Kila kitu kisemeshe. Uondoke hapa, uondoke ukiwa na furaha. Sema kukomesha misiba yote. Jesus. Ni wakati wa mtu kuchanua. Sema. Hallelujah. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. In Jesus. Hallelujah. Amen. Baba, wabariki watu wako, waongoze, wafikishe salama kwenye nyumba zao kama walivyokuja kuabudu. Uwatunze, ufanikishe hatua wako nazo. Wameomba haya maombi umeyasikia na kushukuru.
Kwa wingi wa utukufu wako wamebarikiwa. Hakuna atakayewaonea kwa sababu mkono wako upo pamoja nao, kwa jina la Yesu. Ndivyo wapelekee nguzo yako ya moto kwa ajili yao kufika salama nyumbani mwao. Amen.